Nawaambia ndugu zangu walioko Mombasa wamenikosa leo kwenye mambo yao, kwa sababu huku nimeshikika sasa. Kila wale walikuwa wakiwaahidi kwa hivyo
Sahih, naam, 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 naam. Si pia tuna haki naye huyu, tuna haki naye. Mungu amhifadhi na yuwafanya jambo kubwa sana la addalu ala alkhairi kafailihi, yuwakusanya thawabu hapa kwa njia nyepesi sana na mambo mengi nyepesi kimaonesho, lakini yenyewe ina taabu ya kwenda huku kurudi huku kuonana na huyu.
alhamdulillah. Amin. Amin. Amin.
Inshallah Mungu ampe nguvu na afya na mhifadhi inshallah.
Amin. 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 Shukran. Barakallahu fik.
Jazakallah khair, jazakallah khair.
Ahsante bwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, bado tuko katika jiji la Malindi na hapa niko na ustadhi na fundi. Ustadhi huyu ni ustadhi yule yule ambaye tulikuwa naye jana Jumatatu katika madrasa iliyoko katika maeneo ya Kasmarini, na tukasema kwamba madrasa imekwama, yani jengo lake limekwama baada ya kuja wafadhili mbalimbali na kujenga, na tukaona madrasa ina mahitajio mengi, madirisha bado hajakuwa tayari, mlango haujakuwa tayari, floor, ceiling na plaster na mambo mengi, na pia kukawa na tatizo la kisima, hawana kisima cha maji. Na alhamdulillah, jana baada ya kuirusha ile video, leo ndugu yetu kutoka nje akatutumia shilingi 51,700 na akatutaka pesa kama hii itumiwe katika upande wa madirisha na milango, na kitakachokubakia mtaangalia kile ambacho kwamba kitahitajika au kitafaa kifanzwe katika jengo la madrasa. Kwa hivyo tumwambia ndugu yetu huyo ambaye ameweza kututumia amana yake, ambaye ndugu yetu huyu ni wa kutoka nje, lakini pesa imeingia kwa jina la Amar Ibrahim. Amar Ibrahim, na ndivyo alivyoniambia huyu mfadhili ya kwamba itakuja kwa jina kama hilo. Kwa hivyo ikiwa Amar Ibrahim ndio uliotuma, yani ufadhili huu ni wako, ama ikiwa wewe umetumwa, huyo aliyotuma pesa tumwambia Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu hifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri.
Mimi ni fundi na nitatengeneza madirisha ya chuma. Nimetoka huko nimepima na nitatengeneza yote na mpaka nipake rangi, alafu nitapeana kwa fundi wa mason aende akaweke.
Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama ulivyosikia, wa bila khasi mfadhili huyo ambaye ameweza kutuma pesa yake hiyo 51,700 ya kwamba madirisha ili yatengezwe ni lazima yatengezwe hapa town, yani kwenye kiwanda. Baada ya kukamilika ndio fundi kama mlivyomsikia ndio ataenda nayo madrasa na aweze kuyafiksi zile sehemu kwamba yafaa yawekwe, na pia milango hali kadhalika. Adhani tunaona yaadhiniwa. Basi tuwashukuru mandugu zetu nyote mnaoshiriki na sisi katika kufanya khairat kama hizi, na quotation kwa wale ambao walikuwa wakiulizia quotation ya kukamilisha jengo zima la madrasa ni pesa ngapi? Ni shilingi 289,480. Hii ni pesa ambayo kwamba ikipatikana itaweza kukamilisha jengo lote. Ama kwa upande wa kisima bado hatujapata quotation. Basi tufanye bidii kwa sababu watu wanaulizia. Barakallahu fikum. Na pia napenda kuomba msamaha wale mandugu zangu walioko katika eneo la Mombasa ambao tulikuwa tumeagana kwenda kuangazia mambo yenu. Sikuwahi kuja kwa sababu nimeshikwa kama mnavyoona. Watu wa Malindi walipojua kuwa niko Malindi, wale ambao nilikuwa nikiwaahidi basi wamekuwa wakinipigia simu na wakinifuata kuwa niwaangazie mambo yao yale ambayo kwamba mimi nilikuwa nimewaahidi nikija Malindi. Kwa hivyo nimeshikika kwa shughuli kama hizo. Kwa hivyo mtanisamehe watu wa Mombasa wale ambao niliowaahidi kuwa nitawafanyia, huku nimeshikwa. Sikutaka kwangu, ilikuwa tayari leo ndio nisharudi katika jiji la Mombasa, lakini sikuweza kufanya hivyo kwa sababu ya shughuli kama hizo. Ala, salamu alhamdulillah, alhamdulillah.
Kubarikie kwa kazi kubwa.
Amin. Sote sote hatukuweza, tumekata speech kwa sababu ya Sheikh Faisal.
Jazakumullah khair. Mungu akuwafikie inshallah kila la khair.
Vipi hali yako lakini mambo sasa? Amin. Sote sote sote. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu walioko Mombasa wamenikosa leo kwenye mambo yao kwa sababu huku nimeshikika sasa.
Kwa hii
Kila wale walikuwa wakiwaahidi kwa hivyo
sahih, naam, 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 naam. Si pia tuna haki naye huyu, tuna haki naye.
kabisa kabisa.
Mungu amhifadhi na yuwafanya jambo kubwa sana la addalu ala alkhairi kafailihi, yuwakusanya thawabu hapa kwa njia nyepesi sana na mambo mengi nyepesi kimaonesho, lakini yenyewe ina taabu ya kwenda huku kurudi huku kuonana na huyu.
Alhamdulillah. Amin. Amin. Amin.
Inshallah Mungu ampe nguvu na afya na mhifadhi inshallah.
Amin, amin. Amin, amin. Shukran. Barakallahu fik.
Jazakallah khair, jazakallah khair.
Asante bwana. Hapa. Na msibabike sana, mbona kumeadhiniwa hujaenda kuswali? Ni msafiri mimi. Ikiwa nimechelewa sana nitaswali isha, nitafanya jamu taakhiri. Kwa hivyo tawaambia mandugu zangu wale ambao leo wamenikosa na kesho mtanikosa, si kwa kutaka kwangu kubakia hapa Malindi, isipokuwa ni wale nilokuwa nikiwaahidi kuwa nikija Malindi nitawaangazia. Basi waliposikia wala sikuwaambia mimi. Mimi nilikuwa nimetarget shughuli mbili tatu, lakini kila wanaosikia wenye mikasa ya kuangukiwa na nyumba wenye, na niliwaahidi kweli nitakapokuja, na sijawaambia. Na hii kuonesha kwa ni namna gani shida zilivyokuwa nyingi katika miji yetu na katika mitaa yetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ateni ni waja.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.